Case study ya ndoa ilitokana na kujikosoa kwa Mungu. Wanaotamani kuishi kwenye ndoa kwa muda mrefu lazima wajikosoe waziwazi. Amtaki. Unakomaa tu hapo. Mama, this is wrong. No. Najua siku hizi haunipendi tena. Najua siku hizi. Mama, hapa umekosea. Hapana. Najua siku hizi umeona nimechuja. Unaona? Ha! Lazima ujikosoe bwana. Hello? Hello? Na ninyi wazee mjikosoe, wanaume. Sema nimekosea mama, nisamehe. Sijui itanyesha mvua saa hiyo hiyo. Yaani kuna mvua inaweza ikanyesha saa hiyo hiyo. Unakuta hata ni mistake ya wazo, si nimeshaelewa. Lakini baba hapa na hapa na yameisha hayo bwana. Ujue hapo ameelewa kwamba amekosa, lakini kusema nimekosea. My dear friend, hiyo ndoa yako ni Mungu alijikosoa. Kwa taarifa yako. Na kama Mungu alijikosoa akasema si sawa huyu mtu akae peke yake, hakuna namna utakaa kwenye ndoa kama haujikosoi. Hiyo ndoa ni ngumu kuliko unavyofikiri. Ni ngumu kwako, ni ngumu kwa mwenzako, na itakuletea kisukari na pressure. Kwani ili uwe flexible kwenye ndoa na kwenye mahusiano, kwa vyovyote vile lazima ujikosoe, kwa sababu Mungu alijikosoa akaitengeneza ndoa. Na balaa ni kwamba shetani amewapa mioyo migumu ya kutokujikosoa. Hata mpaka unaenda kujitazama kwenye kioo, hivi ni mimi kweli naweza kwenda kuapologize katika jambo hili hapa? Hivi ni mimi kweli nisubutu kusema nimekosea? Nitakomaa. Lazima nijaribu kufunika funika mpaka hichi kitu kiishie, lakini isije kajulikana kwamba nimekosea. No! Kama kuna mistake you did somewhere, tafadhali correct yourself. Hallelujah. Jisahihishe. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Na tunapozungumzia kujisahihisha, ukijisahihisha mwenyewe utabadilika. Lakini ukiitiwa ukoo na kikao kikianzia asubuhi mpaka jioni wakubadilishe, hautabadilika kwa kubadilishwa na watu. Hiyo sahau. Lakini mtu ambaye amekaa mahali akajiuliza akasema no, this is mistake, hapa nilikosea, Mungu nisaidie, nataka kwenda kivingine, nakwambia umejisahihisha. Hakuna uokovu wa maana na mtu huyo atadumu na uokovu wake kama uokovu ule wa kujiongoza sala ya toba mwenyewe chumbani kwako. Lakini uokovu wa kuja kupigwa mkwara, funga macho, njoo hapa mbele, ukiondoka kuna gari itagongana, huoi. Sio uokovu wa kukaa muda mrefu huo. Huo ni wa kisanii, wa kutengeneza, na unaweza ukaishia tu hapo Manzese, ufike hata wapi. Ni wokovu unaanzia Kariakoo unaishia Magomeni. Lakini mtu ambaye ameona kutoka ndani dhambi na akafika mahali pa kutafuta uso wa Mungu mwenyewe, huo wokovu Yesu atamkuta akiwa nao. Huyo atakwenda mbinguni. Pigia Jehova makofi ya shangwe.